Ya tano ya kitabu cha Yohana ile sura ya pili, Biblia inasema ya kwamba mama yake Yesu akamwambia wale watumishi wa Mungu, akasema kila atakachowaambia fanyeni, kila atakachowaambia fanyeni. Sasa na maelekezo ambayo natamani kuyatoa na natamani uyafuate kama jinsi yalivyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watumishi wa Bwana. Wangapi wamekuja nyumbani mwa Bwana kukutana na Bwana? Hebu nione mikono juu, mshangilie Bwana kwa makofi. Yes. Amen. Elekezo la kwanza, nisaidie mic ambayo itatusaidia hapa kumwomba Mungu na kumtukuza Mungu. Kwa nafikiri yes, nitengeneze mic ikae vizuri. Jambo la pili, ninaomba wote tusogee mbele na miradi wote tuache pale, wote tusogee mbele and then watabaki IT wachache ambao wanarekodi na kupiga picha peke yake. Kwa kuanzia kule nyuma wote tusogee mbele, IT wote tusogee mbele, tuache kompyuta na PC tuje mbele, wabaki watu wanaorekodi nyimbo, wanaorekodi na vitu vingine. Naomba wote tusogee mbele, ninaongea hivi, naomba tusogee mbele kwa haraka zaidi. Yes. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Yes. Hallelujah, hallelujah. Yes, asante. Naomba tusogee mbele kwa haraka sana. Nini tunaona viti viko wazi afu tusogee mbele, maana yake ni nini? Yes. Kombolewa, kombolewa, na kombolewa, kombolewa na damu ya Yesu, kombolewa. Oh, bado hujakaa vizuri. Ngoja naomba ukae vizuri. Mimi Bwana wake kweli, kombolewa, kombolewa, na kombolewa, na kombolewa na damu ya Yesu, kombolewa. Mimi jambo la mwisho, elekezo la mwisho, ninaomba mute simu na ikiwezekana usiguse simu na asiwepo mtu wa kutoka baada ya hapo. Elekezo la mwisho, mute simu na usiguse simu. Mungu anatamani kututumia leo. Kuhakikisha umemute simu au umetoa sauti. Ukiweza unaweza kuizima kabisa kwa sababu haitakusaidia wakati huu. Roho wa Bwana tunatamani atuhudumie na tunatamani atutembelee. Na tunatamani atutembelee, tunatamani atuhudumie. Baba, katika jina la Yesu mtakatifu, Mungu mkuu, na keti mahali pa juu sana palipoinuka. Asante Mungu kwa sababu kuna majira huwa unaamua kukutana na watu, na once umeamua kukutana na watu huwa unajidhihirisha kwa tabia yako halisi Bwana. Nasi tunatamani sana, yamkini kuna nyakati ulijidhihirisha kwetu kwa tabia yako halisi, lakini leo pia tunatamani Bwana ujidhihirishe kwetu kwa tabia halisi. Tunaomba mkono wako ukawe pamoja nasi leo, na Bwana Roho Mtakatifu akatuhudumie kwa nguvu na uweza na utiisho wa ajabu katika jina la Yesu ali hai. Wote kwa unyenyekevu mkubwa tumejinyenyekesha kwako, tukitamani sana maingilio ya Roho wa Bwana na maingilio ya Roho Mtakatifu katikati yetu. Nami Baba ninamruhusu Roho Mtakatifu kutuhudumia na kutenda kazi ndani yetu katika jina la Yesu ali hai. Tunayaomba haya tukiamini ya kwamba neema ya Bwana na utukufu wa Bwana utakuwa katikati yetu. Ni katika jina la Yesu, mshangilie Bwana kwa makofi. Mwaka 1901 nilizungumza juzi, ni mwaka ambao kanisa lilianza upya kwa habari ya Roho Mtakatifu, na katika range ya mwaka 1901 mpaka mwaka 1905 kuna kitu cha tofauti sana kilitokea, ambapo mwaka 1906 kuna kitu kinaitwa uamsho wa Azusa ambao ulitokea na William Seymour. Katika yale majira Roho wa Bwana alikuwa hayupo na hatendi kazi kwa watu, lakini Roho wa Bwana aliposhuka katika ile range ya mwaka 1906 mpaka mwaka 1909, badiliko kuu duniani lilitokea, na ule uamsho ukaja Tanzania, na ukaja Tanzania kupitia nchi ama ukaja Tanzania kupitia mkoa wa Mbeya, na wakati umepitia mkoa wa Mbeya ukatapakaa Tanzania na kwa ujumla maeneo yote, lakini chanzo kilikuwa ni Roho Mtakatifu. Yeye ndio ambaye Alianza kitu kinaitwa revival, kitu kinaitwa uamsho, kitu kinaitwa revival katika ulimwengu wa roho. Kwa katika hayo majira Bwana akaanza kutembea na nchi, akaanza kutembea na watu kwa sababu ya Roho Mtakatifu kuwapo. Na katika kitabu cha Yohana ile sura ya 14 mstari wa 15, 16 na 17, natamani tu unisikilize na usiandike kitu chochote, unisikilize vizuri. Yamkini yale ambayo yataingia ndani ya moyo wako yatakuwa ni ya msingi sana kuliko utakayoyaandika ambayo utayasahau. Kwa hiyo katika ile kipindi Yesu anasema ya kwamba mkinipenda mtazishika amri zangu, na mimi nitamwagiza Roho Mtakatifu, na yule Roho Mtakatifu atakuja kwenu. Alafu atakapokuja kwenu hatawaacha ninyi yatima. Tafsiri sahihi ya kwamba endapo mtu hana Roho wa Bwana, maana huyo mtu ni yatima, huyo mtu ni yatima, huyo mtu ni yatima, hatembei na Mungu. Kwa hiyo na kitabu cha Efeso anasema ya kwamba nitamwagiza Roho Mtakatifu ambaye yeye atatupiga muhuri. Na anazungumzia habari ya muhuri, anazungumzia habari ya sisi kufanya kumilikiwa na Bwana mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho Mtakatifu ni nani? Roho Mtakatifu ni Mungu mwenyewe. Lakini Roho Mtakatifu ni nafsi tatu hai ya Mungu. Lakini Roho Mtakatifu yeye ana sifa zote, anajua yote, anaweza yote. Yeye anatenda yote, katika yote ni yote. Uweza na nguvu viko katikati yake na huko ndani yake. Akiingia ndani ya mtu huwa anasababisha badiliko. Roho Bwana anasema kwamba katika kitabu cha Mwanzo, baada ya Mungu giza lilikuwa limetanda juu ya uso wa vilindi vya maji. Biblia inasema kwamba Roho wa Mungu akatulia. Na wakati Roho wa Mungu akatulia, katika kitabu cha Mithali sura ya 8 anasema yeye akawa kama stadi wa kazi. Yesu kwa ile sura ya 8:32 kule unaona Biblia inasema kwamba Yesu akawa kama stadi wa kazi. Roho Mtakatifu alivyocover, hovering, English Bible inasema hovering, alivyo take cover, Bwana akaanza kusema, Bwana akaanza kunena. Kwa hiyo nje na Roho wa Bwana hakuna kitu kilitokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, watumishi wa Bwana. Pasipo Roho wa Bwana hakuna kitu ambacho kilitokea. Kuna kitu ambacho Mungu anatamani kukifanya kwa habari ya Roho Mtakatifu. Kazi za Roho Mtakatifu ni nyingi sana. Yeye ni mwalimu wetu, yeye anatukumbusha. Anasema katika Yohana ya kwamba yeye atakapokuja yule Roho atawajulisha mambo yote. Katika kitabu cha Wakorintho anasema hata yale ambayo ni mafumbo ya Mungu yeye atawajulisha, lakini mambo yajayo atawapasha habari yake, atawapasha habari yake, atawapasha habari yake. Natamani kuzungumza kitu cha msingi sana ambacho kitatupeleka kuomba, kitatupeleka kuomba, kitatupeleka kuomba. Kwa hiyo hakuna uamsho kama Roho wa Bwana hajakuwapo. Kama Roho wa Bwana hajakuwapo, hakuna uamsho. Nisaidie tu kushika kinanda hivi mkono. Kama Roho wa Bwana hajakuwapo, hamna uamsho. Na nikwambie, mahali popote Mungu alitaka kutenda kazi, Roho Mtakatifu alitangulia. Nimekwambia wakati wa uumbaji, lakini wakati Mungu anamuita Musa, Biblia inasema Roho wa Bwana akatoka katika kijiti. Nyakati na Agano la Kale, Roho wa Bwana alikuwa anatokea kwa ishara. Alikuwa anajidhihirisha kama maji, anajidhihirisha kama moto, anajidhihirisha kama ua, kama mafuta. Kwa hiyo wakati ambao Mungu alikuwa anataka kuwatoa wana wa Israeli, ile safari ilianzishwa na Roho Mtakatifu. Lakini wameendelea, wakati ambao watu wafalme walikuwa wanatakiwa kutawala ama manabii walikuwa wanatakiwa kutawala, ilibidi wapakwe mafuta ya Roho Mtakatifu ndipo watende kazi. Lakini pia maeneo yote, hata kuzaliwa kwa Yesu, Biblia inasema kwamba Roho wa Bwana alikaa kwenye tumbo la Mariamu, akatengeneza mimba kwa uwezo wa Roho, akamtengeneza Yesu. Na baada ya hapo tunaona Yesu amezaliwa. Lakini Yesu ni Mungu, ana sifa zote. Yeye hakuanza huduma hivi hivi, ilibidi akae ajifunze, and then after ajae Roho Mtakatifu. Ilibidi ajae Roho Mtakatifu. Ilibidi ajae Roho Mtakatifu. Licha ya kwamba ni Mungu na licha ya kwamba ni mtu anaweza kufanya jambo lolote, lakini Biblia inasema ya kwamba alibidi akae. Na wakati Yohana anambatiza, anamwambia usinibatize, anasema no, imetupasa kuzitimiza haki zote. Wakati anabatizwa anashuka, anapanda juu, Roho wa Bwana akamjilia kama ua na akamtia mafuta, akaanza kutenda kazi. Lakini Yesu anawafundisha wanafunzi wake. Sikiliza nikwambie, nikupe tafsiri rahisi. Yaani Mungu alikuwa pamoja na watu. Yaani Mungu aliishi pamoja na watu. Akaanza kuwafundisha, akaanza kula nao. Alimwambia Filipo, ukiniona mimi umemuona Baba. Kwa hiyo bila mimi hakuna Baba, hayupo. Kwa hiyo walikaa na Mungu. Lakini huyu Yesu anawaambia hakikisheni msitoke Yerusalemu. Yaani msifanye chochote kama Roho wa Bwana hajawa juu yenu. Nisaidie kuweka base kidogo. Kama Roho wa Bwana hajawa juu yenu, anawaambia msitoke hata mviko uwezo utokao juu. Kwa nini? Kwa sababu bila Roho wa Bwana mtumishi wa Mungu hajakamilika. Bila Roho wa Bwana utendaji wa Mungu hauwezi kufanya kazi kwenye maisha ya mtu. And when we talk about revival, inacholeta revival ni habari ya Roho Mtakatifu ndani ya watu, ndani ya watu, ndani ya watu, ndani ya watu.
Ya watu, ndani ya watu. Roho Mtakatifu ndiye analeta kazi. Roho Mtakatifu ndiye analeta revival. Bila Roho wa Bwana hakuna revival na hakuna worship. Sasa namalizia, alafu tunaingia kuomba. Sio utaomba nini? Lakini ngoja nimalizie hichi kipande cha muhimu sana. Jambo la mwisho ama kazi ya muhimu ya Roho Mtakatifu ni kutukutanisha na Baba. We are living here, but our destination ni kurithi ufalme wa Mungu. Kwa hiyo bila kufika mbinguni, maanake safari yako na maisha yako ya wokovu ni bure na hayafai ukaendelea kama Roho wa Bwana hajawa juu yako. Anasema katika Warumi, anasema asiye na Roho wa Mungu sio wa Mungu, maanake hana ushirika, hana uhusiano na Mungu. Tunasema kwamba mtu akiokoka anazaliwa anakuwa mwana, ila uthibitisho wa kuwa mwana na kutembea na Mungu unatokea pale ambapo Roho Mtakatifu ameingia ndani ya mtu, amempiga muhuri. Kwa hiyo tuna destination yetu na ndicho ambacho natamani kukizungumzia. Wengi tunaishi lakini hatuelewi after here kuna maisha baada ya hapa. Na naomba nizungumze kwa ufupi. Wanateolojia wanasema hivi, kuna vipindi saba ambavyo ni kalenda ya ulimwengu. Kuna kipindi cha uumbaji, kuna kipindi cha kuzaliwa, kufa pamoja kwa Kristo, lakini kuna kipindi cha kanisa. Baada ya kipindi cha kanisa tunaweza kusubiri kinaitwa kipindi cha unyakuo. Baada ya unyakuo kuna kitu kinaitwa dhiki kuu itatawala baada ya hapo. Baada ya hapo kuna kitu kinaitwa kalamu ya Arusha mwana kondoo, ni miaka 1000, na baada ya miaka 1000 kuna kitu kinaitwa mbingu mpya na nchi mpya. Kwa hiyo mpaka hapa tuna hatua mbili. Hatua ya tatu ndio hii kipindi cha kanisa. Hatua ya nne inayofuata ni hatua ya unyakuo, na asiye na Roho wa Bwana hawezi kunyakuliwa, kwa sababu Roho wa Bwana anatushuhudia mambo mengi. Anasema atawashuhudia kwa habari ya dhambi, atawashuhudia kwa habari ya haki. Kwa hiyo without the Holy Spirit mtu ataishi maisha ya dhambi, ataishi maisha ya kukosea, atakuwa ni mtu wa kawaida. Kwa hiyo kuna kitu cha mwisho na cha msingi. Paulo anasema katika Wakorintho wa kwanza ile sura ya 15 anasema ili tukio la kunyakuliwa kwa watu ni kwa dakika moja, yani ninapofunga macho na ninapofungua macho watu watanyakuliwa, na watu ambao watanyakuliwa ni wale walio na Roho wa Bwana, na ndicho kitu cha msingi. Yani tunaishi hapa, tunamtumikia Mungu hapa, tunaimba hapa, tunafanya mambo yote hapa, lakini Roho Mtakatifu asipotuthibitisha, wakati wa unyakuo tutatoka na hatutanyakuliwa pamoja na Bwana. Anasema ya kwamba msihuzunike kwa ajili ya wao waliolala katika mauti. Anasema kama sisi hatutawatangulia wale, katika Wathesalonike anasema bali atakapokuwa hewani sisi tutamlaki pamoja naye. Kwa hiyo anazungumzia bali ya tukio la unyakuo, tukio la unyakuo, tukio la unyakuo, na ndio kitu cha msingi sana. Watu wengi tumejisahau kwa sababu tunaishi na tunafahamu na tunaelewa ni kwamba tunaishi milele, tunaelewa kwamba tunaishi milele, lakini sio hivyo, sio hivyo. Bado kuna safari iko mbele yetu, na hili jambo ni la muda mfupi. Days are numbered, siku zinahesabika. Leo siku anasema unisaidie nisijue siku zangu. Days are numbered. Bila Roho Mtakatifu maisha yako ni nothing. Utapata vyote but without the Holy Ghost. Natamani niprove hiki. Utafanya yote na utaimba, utafanya yote mabaya na utafanya chochote kile na utahubiri, utafanya kingine chochote na utaendelea na utakosa, utakuwa na amani, na mwisho wake kitu kinaitwa jehanamu ya moto. Ngoja nikwambie kidogo, wale wanatheolojia wanasema ya kwamba kipindi cha unyakuo ikitokea kuna watu wataachwa, ile jua hili moto wa jua huu ni centigrade 37, sio hivi? Lakini Biblia inasema, wale wanatheolojia wanasema zitafutwa centigrade milioni 90,000, kwa maana kwamba watu hawatalala, hautakaa chini. Jua ardhi itatoa moto, lakini juu utakuwa na moto, kutakuwa na vitu vya ajabu sana ambavyo vitatokea. Wanasema kwamba mtu atakuwa akitoa mate anatoka yote, na akitoa akirudisha anarudi yote, kama hajapigwa chapa ya kupiga Kristo. Sasa baada ya hapo, ili uiepukane hayo, ni lazima ujae Roho wa Bwana. Bwana analiandaa na anatuandaa kumlaki hewani. Watu wengi tumejisahau, lakini Roho wa Bwana anatutamani leo na anatamani atujaze Roho. Na nilikuwa nasisitiza sana na lengo la kufundisha habari ya mtu kuokoka. Mungu nilipata kitu kama mafunuo au kama maono au kitu ambacho nilikuwa natamani, akaniambia habari ya Roho Mtakatifu. Bwana anatamani nafasi. Yesu anasema ya kwamba, Paulo anasema katika Warumi 8, yeye Roho atakapokuja atawasaidia udhaifu wenu, kwa maana hamjui kuomba. Roho Mtakatifu anapokuja anachukua nafasi, anafanya vitu vingi sana, anafanya vitu vingi sana, anafanya vitu vingi sana, anafanya vitu vingi sana. Naomba usimame mahali ulipo. Anafanya vitu vingi sana. Tunamtamani Roho Mtakatifu, tunamtamani Roho Mtakatifu, tunamtamani Roho Mtakatifu.
Tamani Roho Mtakatifu. Roho wa Bwana, pokea sifa milele. Roho wa Bwana, pokea sifa milele. Roho wa Bwana, pokea sifa milele. Roho wa Bwana, pokea sifa.